Okay, so Saimo, how many are you in your family?
Okay. Sisi tumezaliwa tukiwa 9. Mmoja aliweza kufariki, then tukabaki tukiwa 8.
Okay.
Yeah.
So where are these eight kids? Nikitoanisha nikitoa huo mwenye aliaga dunia, wewe sasa nakuona, where are the seven?
Okay. No, sa au wamebaki 8 because we are 9. Sasa wengine wamejaribu kwenda tu kujaribu, kama saizi kuna mwingine ameenda kuhustle.
Hello, what's up, my people? It's your girl, The Cool Kid, and welcome back to my YouTube platform at The Cool Kid, aka Watu Wengi, Madam Nyash in the building. Aha. So, guys, with me here, I got this amazing gentleman in the building, manze. He's so fantastic. Na guys, I don't know kama ni lazima hata tu nilipue hii baruti. Guys, the last previous videos zenye mmekuwa mkiona pale nafanya vile TikTok, mnaona huo kijana, he's a strong, able, handsome man manze, lakini kana behave kama mzee mzee hivi. Ni huyu kijana pia hapa hivi amazing. Mnaona venye ni handsome. Haki yako soko. Mimi sitaki kusema kama unataka connection mazee, tag hapo chini. So guys, ataanza tu na brief introduction, atatuambia jina yake and then tuende straight to the point. Hi.
Hi, I'm Simon Maina Njoki.
So what's your name?
And hapa ni kwetu. I stay here.
Okay.
And nimewakaribisha because you are my partner.
All right.
Thank you.
Ha! Guys, venye mmesikia hivyo mazee, we've been working together. Imechukua wiki moja so because when I went last, the last video that you checked, I posted that I'm going to shoot a video at Mauche Markets. It is situated in Nakuru mazee. So nilikuwa nimeenda huko mazee, nikaona huyu kijana the way he was really participating, akiungana nao vijana wengine mazee, wakinifata huku na pale. But mimi mwenyewe nilimwangalia tu first day nikasema this guy kuna kitu tu anataka kuniambia, ako na jambo anataka kuniambia. Nikasema let me just finish shooting so that nisikie. Juu unajua mtu ukimwangalia tu hivi kwa uso mwenyewe unasema huu mtu there is something either anataka kuniambia ama anataka kunirekebisha, nimefanya hivi na hivi ama si mnajua tu. So guys, venye nimaliza kushoot pale vile Mauche Market, manze akakuja akanifuata akaniambia jina yake anaitwa Saimo. Na amekuwa sana na hiyo passion, amekuwa akitaka he has been, oh sorry guy, sorry, he has been wanting to get into the platform but hiyo uwezo hadi alikuwa anatuambia mazee kuna huyu big fan wake hivi mazee anaitwa Embarambamba. I've done with the collab with Embarambamba. Guys, my Kisii men and women, you can remember the collab that I did with Embarambamba akinifuza kwa nini kwa bush. Sasa kaniambia mazee huyo kijana anamfurahisha tu sana. So pia akaniambia, "Cool Kid, please I beg you if you can give me a chance because ajai jaribu but amekuwa na hiyo passion anataka kuifanya." So mimi pia nikasema alright, venye nikikuona hivi manzee, hata mwenyewe unakaa unaweza fanya hiyo jambo. So ndo hivyo manzee, siku yenye ikafuata hivyo Monday hiyo sasa ni wiki sasa, nikampigia simu nikamwambia Saimo, kuja, we need to do something, hata nione chenye unaweza fanya. But mwenyewe alini prove wrong, akanambia Cool Kid, I can really do this, naweza ifanya vizuri. So tukashoot the first shot. Na ni huo tu kijana mnaona akinifatafata kibounce bounce hapo hivyo kwa TikTok na nyash, my nyash eh. So guys, ni yetu nimeshafanya hivyo, ndo sasa tumejuana na Saimo. Sasa acha sasa tuende kwa story ya Simon. Saimo, venye nimeingia hapa hivi kwako manzee, hii naona hii ni building yenu na hii ni ranch yenu manzee.
Yes.
Eh, nimeona nimekaribishwa na wanyama. Hebu tuanze hapo kwa wanyama. Eh, hizi ni zako ama? Juu mimi nimeshtuka kwanza.
Hey, hey. Hao wanyama umewaona hapa, huwa tunakaa na wao hapa, ni wa our landlord mwenye tuko naye hapa. Kuna hii inaitwa goat but sisi kama kwa Kikuyu tunaita thenge.
Hey.
So kuna zingine hapo hata hujapata wengine, kuna ingine tunaita mburi, that's sheep.
Hey.
Na kuna zingine tunaita ngũkũ, that's hen. Na tunakaa na wao hapa na tunakaa na our landlord hapa, so anawafuga hapa hivi.
Okay.
Yeah.
Sasa hii mali ni ya landlord.
Yeah.
We, aki landlord big up mazee.
Mm.
Mimi nimefurahia mazee kuona wanyama wanaishi na binadamu. Kumbe sio umbwa peke yake ndiye anaishi na binadamu. Sasa Imo, nimeingia hapa sasa kwako.
Yes.
Kwako ni hapa, si ndio? Tuko nyuma guys. Cameraman please. Hapa ndo kwa Saimo.
Nimeingia hapo hivyo mazee nikakaribishwa na beautiful angel. Saimo, hebu niambie sasa huyo ni nani eh? Na venye mimi nimeshasema hauko uko soko. Hey, hebu sasa tuambie kama uko soko ama huyo angel ni wako.
Yeah, that is my baby, my lovely baby, and she's called Julia Nyambura, and I love her. Yeah, it's my wife. I love her. I love her. Yeah.
Bibi yako?
Yeah, I said she's my wife.
Okay.
Yeah.
Na mko na mtoto mmoja?
Yeah, we have one baby.
Okay.
Tabitha Njoki.
Okay.
Yeah.
All right. Thank you so much. So Tabitha manze, she's a very beautiful angel. Cameraman, sijui kama utaview mtoto hivyo waone. So guys, please I beg, don't contact me. Hayuko soko, ameshatolewa. Amesema hadi ako na mtoto. Eh. So guys, so Saimo, hebu sasa niambie your story.
Yeah.
Niambie your story because ulinipatia tu daku kidogo ukaniambia, ulinifafanulia tu kidogo ukaniambia kuna watoto wa sister yako. I don't know, your sister passed away and so you're staying with the kids. Na mi mwenyewe venye nimeingia kwa hii environment, it's not really favorable. How? And guys, don't forget that hiyo siku venye nimeenda Mauche, I found this guy alikuwa anauza mitumba. So I think that mitumba is the source of kukula, si ndio?
Yeah.
Ama nadanganyana?
Yeah, hiyo ndio tunatumia kama to get basic needs through that mitumba.
Okay.
Yeah.
So can you tell me more? Sasa niambie sasa kama niko serious. Juu siku is like I was drunk, so sikuwa najielewa vizuri.
Yeah.
Hebu sasa niambie story ya watoto wa sister yako.
Okay, thank you. I would like to thank you because you embrace me and we will have time with you. Ma mimi venye umeniona hivyo, I stay here with my wife and we have my mom. Na huyo mama mwenye tunaishi na yeye anafanya kazi ya kibarua hapa na hapa hivyo, huwa anafanya kazi ya kibarua ile yenye analipwa 200 na hiyo 200 unajua for now unga inatoka 200, so anaenda anapata that 200, alafu then hiyo 200 ndio tu anapata unga, so I need to boost her kidogo niweze kumsaidia. So we have two siblings wenye tuseme I take them like my siblings because when her mother passed away, we take it them, then we say that we will help them the way that we can have, we can, kwa sababu kuna vile tuseme like mambo na masomo, wanahitaji masomo, tuseme mambo kama vile chakula nini. So nikaangalia ile 200 ya mum nikaona hiyo ni pesa kidogo. That's why I decided kuanza nao vile venye ninaweza, na that's why nikienda hivyo huwa ninaenda maybe nimewalipia shule. Sometimes unaona nimetoka hapo hivyo ninaenda unapata tuseme maybe wamefukuzwa wako na hizo shida za njaa. Sasa mimi ndio huwa ninafanya nini, I handle my family na then ninawasaidia. Kama ni mambo na tuseme about rent, ni huwa ninajaribu kusaidiana na mum kwa sababu huyo ndiye ni kama ni mama ya then.
Okay, ngoja kwanza Saimo. Huyu mwenye unamwita mamako, is she your mommy or Juu sijaelewa vizuri.
Yeah, she's my mom. Huyo ni mamangu, but the children that I'm talking about, they are two children and her mother passed away. So when she passed on, mom ndiye aliachwa na nani na hao watoto ndio anaweza kuwa anawasaidia.
Okay, is your dad around? Babako pia ako ama alishaaga?
Okay, yeah, babangu wakati tuseme alifanya nini, ali pass on, tulikuwa tunaishi mahali tukachesiwa away, tukaambiwa tutoke wapi hapo kwa sababu ya hii mambo ya vurugu ya mashamba. So nikaambia mum before ifike hiyo time ati tuanze sijui kufanya nini kuvurugana, umejionea kwa TV mara wengine wamekatana, wengine sijui wamefanya nini. So mi nikaona the best way tuanze kuishi na my mom.
Alright.
Yeah.
So, cameraman please, if you can zoom these houses, hizi majumba. Bado ni nyumba hata kama ni ya nini, hata kama ni ya matope bado ni nyumba.
Yeah.
Okay, are you sorting out the rents, the bills? Hizi nyumba mnalipia? Juu nikiangalia vizuri si ya mtu mmoja wala si ati ni ya nini. Ni kila mtu ako na nyumba yake. Are these rentals ama ni tu nyumba moja ya uwe mama yako?
Yeah. Oh, hii nyumba kuna watu wenye wamekomboa, kuna renters wenye tumekomboa nao. So kila nyumba huwa inalipiwa, tujapewa free hapa.
Okay. So mnalipa pesa ngapi kwa hii?
Yeah. Kwa hii yetu tunalipa 600 per month. Yeah.
That is a little bit cheap.
Mm.
We, okay. So tuendelee. Okay, sasa Imu, mamako ako wapi? Mamako sasa yeye mwenyewe kwa sasa ako wapi?
For now,
Na mbona mna stay kwa rentals?
For now tunaongea na wewe, venye walituchesa we huko tulianza kukomboa. So my mom kama sahii alienda kibarua. Sa huwa anafanya kibarua, ndio alienda hata kwa saizi alienda kutafuta kibarua. Yeah.
Na, okay. Wewe pia ulikuwa umeniambia hapo awali kuwa unamsaidia kivingine.
Ndio.
Mbona leo sijakuona kama umeenda job? Juu nilikuwa nafikiria niende Mauche nikakupigia simu mwenyewe ukaniambia leo niko kwa nyumba, sijaenda Mauche. Nini imefanyika haswa mbona hujaenda?
Okay, hizo nguo zenye huwa ninauza sio nguo zangu. So kuna mwenye ameniajiri na kama hajanipatia hiyo fare niweze kuendea hizo manguo, siwezi fanya nini? Siwezi enda kazi. Alafu then sina, wacha niseme I don't have my own job yenye ninaweza sema hii ni kazi yangu. Hata wakati tulipatana na wewe niliona tu ni kama Mungu amenitumia destiny connector mwenye anaweza nisaidia to my destiny. Yeah.
Okay.
Mm.
Mtazamaji, acha nivae kiatu. Okay, so Saimo, how many are you in your family?
Okay. Sisi tumezaliwa tukiwa 9. Mmoja aliweza kufariki, then tukabaki tukiwa 8.
Okay.
Yeah.
So where are these eight kids? Nikitoanisha, nikitoa huo mwenye aliaga dunia, wewe sasa nakuona, where are the seven?
Okay. No, sa au wamebaki 8 because we are 9. Sasa wengine wamejaribu kwenda tu kujaribu, kama saizi kuna mwingine ameenda kuhustle, wanajaribu vile wanaweza saidika. Kuna wengine wameenda wameolewa, so na ni kung'ang'ana kung'ang'ana tu life hivyo tu.
Alright. So Saimo, are you really contented with this life that you're in, or unaona kuna venye naweza rekebisha hii maisha ambayo mimi mwenyewe naishi?
Okay, wacha niseme, unajua venye saizi hapa ninaishi, sio ati ni kupenda nimependa kuwa nikiishi wapi hapa, but because of the situation that I'm passing by. Sasa ndio maana nimeona ni vizuri penye nitaweza kujifika, penye nitaweza kujifikisha, penye nitaweza kumanage, nikaona ni vizuri niweze kukaa wapi hapa, because siwezi enda kuchukua nyumba ati ya huko tuseme kama 3000 and since kuna mambo mengine yananingoja, siwezi manage to help my mother then na niweze kujisatisfy.
Okay.
Yeah.
That is very nice. Huh? I hope God is gonna open ways.
Amen.
Mungu atafungua njia. Unajua hii maisha kuna ups and downs, ni kung'ang'ana tu.
Yeah.
Plan A ikifail lazima utafute plan B. Plan B ikianguka mazee, just venye alphabetic order zinaenda.
Yeah.
Tafuta E hadi ukifika Z, Z sasa ikishindikana. He? Hapo sasa sijui tu fast tu tuende Shakahola. Maybe tukienda Shakahola tunaweza nini. But Simon, what I can tell you, yeah, it's life.
Yeah.
People do pass a lot.
Yeah.
Hata kuna mwenye story yake iko more pathetic than yours.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Na si kwa kupenda kwetu. Si ati kila mtu ako perfect. Hata mimi mwenyewe niko na shida zangu tu mali zinaningoja. But usione ati navaa hivi vizuri ati I don't have problems. My dear, I got, but ni venye tu unavumilia unasema God is gonna open ways.
Yeah.
That is the only thing. Okay, so Saimo,
Yeah.
you are so much into working with me, eh?
Yeah.
Na mimi sijakataa tufanye kazi.
Thank you.
Mimi napenda kusupport watu.
Yeah.
Venye naeza. If I can support you, I will always tell you I'm gonna support you.
Yeah.
So unafikiria hii kuact na mimi it can change your life ama?
Yeah, ninaona hiyo inaweza change because hata since when tulipatana na you Coolkid, nimefurahia because kuna vile unaenda unanisaidia kama vile wacha niseme tulipatana on Monday, Tuesday ukanipigia na tukaweza kupatana na ukanitumia 200. Wacha nikuambie hiyo ndio tulitumia hapa kwa sababu hakuna mahali niko na kazi. So ninaona kupatana na wewe, that's why I said that you are my destiny connector.
Okay.
Yeah.
It's okay, you're right. So Saimo, I will work with you. I personally nitafanya kazi na wewe hadi ile siku tu Mwenyezi Mungu atafungua njia, vitu zikikuwa vizuri. We will continue working. Najua hii maisha you never know. Kesho we mwenyewe Mwenyezi Mungu hata anaweza fanya ukuwe the manager of Equity Bank from to nowhere. Unaona mtu alianza kuuza mitumba, kesho nasikia he or she is the billionaire. Alafu kuna mimi hapa mwenyewe nilikudharau mwanzo mwanzo. So, I'm so happy to work with you. Na guys, mmeona, if you're going through my video, siku hizi mnaona nafanya kazi na this huyu mzee mwenye anakaa mzee mzee, but guys, hai mkiangalia is very handsome, very loyal, acheat watu, yeye hata cheat, ajai cheat hadi. So he's the one, yeye ndo Saimo. Since umeweza kufanya kazi na mimi juu I can say that I'm a Kenyan celebrity. I am. Penye nimefika sasa mimi ni Kenyan celebrity. Umejifeel aje kufanya kazi? How do you feel working with me and what can you tell the people outside there working with Coolkid?
Yeah. Okay. Yeah. Wacha niseme first ninashukuru sana because you give me that chance to work with you. Then kitu ingine ningependa kusema, venye tumeanza kuwork na wewe, wacha nikuambie ninaona mambo yangu yanaenda yakiwa mazuri, hayaharibiki sana kwa sababu kuna vile unanisaidia kulingana na uwezo yenye uko nayo. So kitu yenye ningependa kuambia mafans wetu, wakati wanaona tumepost any video, wanatulaikia, then wanashare, alafu then watu support vile wanaweza because ni kama vile Mungu amekusaidia, is like a compassion yenye Mungu amekupatia, na ni vizuri tuweze kusaidiana na tuweze kusapotiana.
Okay, so Simon, unajua hapa sasa ndi tunaongea na mafans. Unaona hata mimi pia saa zingine I just get support. Si ati saa zingine the 90% of support I got from my fan. Napata kutoka kwa mafans, unaona? We pia hebu ambia mafans wa kusupport. Is there any support that you need from mafans? Ama wewe you are contented with only me?
Yeah, of course, wacha niseme first of all ninaweza tosheka kwa sababu ya vile umenisaidia, but hata kulingana na venye iko right now venye unaona hivyo, even I have not paid my rent saizi, na unaona ni 600, na for sure hata ukiweza ongea na landlord ako hapa anaweza kukuambia, na sio ati mi nikiwa na kazi huwa ninaweza kufanya nini, ninaweza kuilipa. So kama inawezekana mtu ako na uwezo na anaweza nisaidia na njia yote ile, hata kama ni hiyo 600 ya kulipa rent naweza appreciate. Hata kama kuna mtu ako na job hapo anaweza tuitia, so wacha niseme naweza appreciate. Hakuna msaada yote yenye nimekataa. Hata kuna my brother mwenye aliweza kumaliza form 4 last year, kuna mtu anaweza msupport maybe kusoma kufanya nini, naweza appreciate.
Alipata grade gani?
Okay, alipata D plus.
Okay.
Yeah.
That is a very good one.
Yeah. So kama kuna mtu mwenye anaweza hivyo, mi naweza furahia na ni Mungu abariki.
Okay, thank you so much guys. Aha, manze imekuwa fiti sana kuongea na Saimo. Saimo ni mtu wangu wa tunasaidiana kikazi. So guys, please I beg you, I'm just requesting and I'm humbly asking anyone with support mwenye anaweza kusaidia Saimo, please just comment down there hivyo tutapata hizo ma comments and we will reply. If you know that you're new, make sure to subscribe, like, comment, and share. And most importantly, don't forget to turn on the notification bell so that whenever I post any video, it notifies you. Thank you so much. I've been your host, The Coolkid, na nimekuwa na Saimo hapa, my guest. Eh, mvua. Wait. Jesus.